Shemeji.
Oh, nakuja.
Mzuka.
Shemeji.
Eh.
Salama bwana. Za siku.
Nataka nimsalimie dadangu.
Yupo ndani, yupo ndani.
Nataka nimsalimie.
Ani, wewe mama. Mke, nakuomba.
Nini tena jamani?
Njoo, amekuja shemeji bwana kusalimie bwana. Shemeji anakuja asubuhi kweli? Au kuna chai nyumbani?
Fanyeni faster basi.
Msalimie bwana. Huyu hapa bwana.
Mbona amevaa ndala?
Ha?
Mbona amevaa ndala?
Umesema?
Kwa dada yangu unamvalisha ndala, au sio?
Tumvalishe buti basi.
Kwa wakati unamchukua kwetu alikuwa hivi. Hebu njoo.
Shemeji sikiliza, ni asubuhi shemeji. Sasa ni asubuhi. Sasa angevaa kiatu. Ana viatu vingi anachoma kumoyo huko ndani.
Alafu sikia. Asubuhi watu wote wameenda kazini. Alafu nyinyi mnafanya nini sasa hivi? Kwa hiyo baada ya kufanya kazi mnashinda mnalala tu. Yaani kiroho safi tu, au sio?
Sikiliza shemeji, muda wa kazini ulikuwa bado. Ungekuwa tayari tungekuwa kazini.
Alafu na haya manyoya mbona hautoe vipi? Nakupa adhabu.
Adhabu gani tena?
Hebu nigie shilingi 10,000. Wewe hauwezi kumvalisha dadangu ndara hata siku moja.
Wewe sikiliza.
Wakati unamtoa kwetu hakuwa hivi.
Nisikilize basi.
Adhabu yako nipe shilingi 10,000.
Basi. Nenda kuchukua sasa hivi shemeji.
Kachukua, la sivyo nitavunja mlango sasa hivi.
Huwa nichukue.
Nigie 10,000 sasa hivi. Alafu na marufuku kumvalisha dadangu ndara. Nigie 10,000 hiyo.
Yeah.
Bora. Alafu muende kazini. Sio mnalalala na asubuhi. Bora.
Sasa umempa nini?
Unakuja na makaka kama hawa sasa.
15,000 tu mwana. Sawa. Wewe haiwezekani uishi na dadangu mimi halafu namfanyisha makazi kibao.
Umesema dada yako yani.
Nimeza dadangu yule.
Ni ana ndugu wengi.
Sasa ulijuaje? Mimi ndo wa kwanza, ndugu yake wa kwanza kabisa. Haya, nipe 15,000 hapa.
15,000.
15,000 tu. Alafu sinaga mambo mengi. 15 tu.
Subiri nichukue.
Hapo sawa, safi sana.
Subiri.
La sana.